Good afternoon, beautiful people. How are you doing? Karibuni sana to yet another beautiful, beautiful episode of the Word of the Streets. I hope you guys are having a fantastic afternoon, morning, evening, from wherever you will be listening to this. Karibuni sana to a beautiful, beautiful, beautiful Thursday afternoon in the 254. It is a 4:24 p.m. Kenyan time. And of course, we are back again with the Word of the Streets. Definitely today we have a lot in store for you. Our main conversation with the people of the streets of Rongai is going to be Fun Quest. And we are going to discuss variety of stuff that our esteemed audience have actually sent to us. One of the conversations that we are going to have is asking people their opinion about things that have been tweeted this apparent week. Now, somebody is saying, and this is a musician in Kenya, is actually saying men shouldn't marry broke women. How pia hawataki majamaa wamesota. Now, I am asking guys if it is true, because other men out here talk about, when I don't want, I want a working class woman. Some say, no, I want a woman to come sit at home with me and nurture my children and stuff like that. So we are going to have that kind of conversation with the people of Rongai. There's a woman is confessing to us that she is in a relationship, but she has a male friend, and this male friend has a girlfriend, but now she's falling in love with him and she wants him. How are we going to advise a sister? That is going to be a conversation. Some people say, if you're mine, I don't want you with any female friends. Like me personally, in a relationship, the only woman in your life is your mother and me.
And your sisters.
That's on period. And your sisters. Nothing more, nothing less. So yes, there are people who actually have male friends, and they're in a relationship, they're married. So we're going to see how it works for people in different relationships. So the third conversation we are going to have is a woman who is talking to relatives. And she is saying that she'll always choose strangers over relatives. Na anasema relatives wanakuja only when you succeed. Do you agree or not? Now, shame on these female family members who want to come into your life when your lights begin to shine. A lady called Lydia has said, a stranger will never be jealous of you unless it is someone close to you, which is apparently is true. And that is a conversation we've had before in the studio. And so we are about to have this conversation with a lot of people on the streets and also hear their perspective. The other time we were having a conversation, somebody was saying the limited time of relatives they want in the house is 2 days maximum. So of course, that is a conversation that is affecting a lot of people. That is another question we are going to ask also the people of Rongai. Now, Andrew Kibe is a known vlogger in the 254, based in the States. Now, Andrew Kibe says, if you're not earning 100,000 and above, stay away from relationships. So we are going to ask men here if they actually believe. Yesterday on another live, and I explained this in the morning on my show. So there's this couple who are going viral or live on TikTok. And this woman is claiming, you can't sire children with me and end up marrying another woman. I want that when you sire kids with me, you have to marry me. Because no man is ready to actually go and take care of kids that ain't theirs.
Yeah, and the father isn't dead.
And the father isn't dead. Apparently, that is what we asked last time on the streets of Rongai. And a lot of men say they can only sire kids unless their father is dead. Now, the reason as why I'm having this conversation is because this certain man that was arguing with the girlfriend yesterday on the live on TikTok apparently said, how do you want me to help you? And I only have a salary of 30,000 Kenyan shillings. So I'm thinking, your salary is 30,000 Kenyan shillings. You already have one baby mama, and yet you're planning to marry Woman.
another one.
So how is this gonna work? So this is why
I'm even wondering, didn't he know that his salary is only 30,000 shillings when he was going to have a child with that woman?
Girl? Yeah, because now he was asking the girl that I want you to help me out. I'll be paying rent or I'll be paying fee, but you also buy food and pay rent, like 50-50, co-parent sharing, that kind of stuff. But again, let us not forget that this same man also wants to marry and is currently living with another Different woman.
woman.
So Andrew Kibe is saying, if you're not earning 100K and above, stay away from Relationships.
women.
And not even Talk about marriage.
Mm-hmm.
Now, if you've been with us all through this week and last week, we've been having this conversation about the battle that has been going on between 255 and the 254 rap battle that was called by the one and only Khaligraph Jones. So we are also going to ask Kenyans their perspective about it. Khaligraph Jones went and said, "Msikasirike sana, hii ni mchezo." And we have had a lot of discussions with you guys. So we are going to hear people's perspective on the streets and what they think about that. Last but not least, I have like almost 7 conversations. So I want that when we meet somebody, when we can have a very interactive conversations with them.
Interactive conversation.
Now, there's a lady or there's a conversation or there's an alternative where we have two options, Lady B and Lady C. Now, Lady B is she cooks for you, she cleans and puts all your clothes neat, but she doesn't work and isn't so intelligent.
Mm-hmm.
Lady C, she's intelligent and proactive and giving ideas. She works, earns her own money, and contributes to your financial stability.
That is lady.
Lady C.
Okay.
She, however, doesn't cook or clean. The other one cook, cleans, is neat and less intelligent. This other one is bright. She earns her own money. She's intelligent, and she actually gives you ideas to grow. So who are you going to choose? And you only have one option. You choose one for You choose one for marriage.
A pie. I'd only choose Lady C because, okay, with the money she and also with the brain, she knows that we are not supposed to stay in a dirty house.
Yeah.
Even if she doesn't do cleaning, she's finding somebody to do the cleaning in the house.
Yeah. To do it. Yeah. And the men who are saying it's not about the brains. You just have the morals and take care of my family, make sure my house is clean and stuff like that.
Mm-hmm. Way, marry beauty with the brains. Mm-hmm. Mm-hmm.
So that is a conversation.
Mm-hmm.
And then there is one guy saying, oh, this is a man that is urging the pastors. For the longest time, we've been talking about indoctrination in Africa, okay?
Mm-hmm.
Religious indoctrination in Africa.
Mm-hmm.
Now, this man is urging pastors to have jobs besides ministry. And he's saying, kuwa pastor ni a calling, sio kazi. I wish you could meet one of the preachers or people who are actually indoctrinated with this religion and get to hear their perspective.
Uh-huh.
Kama watakubali pastor a preach Saturday or Sunday, and then on Monday ako pale anachapa mboka. This is where we will not exactly.
Anaho commanders.
So we will not have pastors actually coming in to steal for people.
Uh-huh.
And then when they want something to actually, yeah, and at the end of the day, these same pastors, when you meet them, when they want a car, they come and ask you as a congregator to buy for them.
Waiting for congregation to buy them cars. Mm-hmm. Mm-hmm.
But when you want, all he says that come and pray, and God will provide.
And God will provide.
You know, those kind of exchange thoughts. Those are some of the questions. And oh my God, there are a lot of questions. I don't know if I should hand them there. I still have 3 more.
You can continue.
Okay. Now, the second, there is a man saying, investing in women doesn't mean paying their bills.
Uh-huh.
Okay?
Okay.
And his thought is, if you're investing in a woman, you go to her parents, you marry her, then plant seeds in her, building a home and committing to her.
Uh-huh. Mm-hmm.
Now, that is his perspective about investing in a woman. And he's saying investing in a woman is not sending money to them, paying their bills, or giving them gifts. So I don't know what you're going to say, ladies and gentlemen. Seiti, why are you looking at me like that?
I'm like, wait, even in that house you've built, they are bills, so they need to be paid. And of course, I'm not the one paying the bills.
I mean, once you're married, once you marry now, you start paying bills.
Uh-huh.
I think he was giving his perspective from when you're dating.
Uh-huh. Oh,
If you're serious with a woman and you're saying, let me invest in this woman, the only thing or the only time of investing, go and marry her, see her parents, and that is the last, that is the only thing that shows you're investing in a woman.
I think it makes sense.
And this woman is saying she is discouraging ladies from having a relationship with handsome and charming men.
Wow.
And she's saying handsome and charming men do not commit. Okay?
Uh-huh.
Mental health and gender specialist Becky Gitau has urged women to run for their lives if they are dating charming and handsome men who are non-committal.
Uh-huh.
Okay, according to her, such men are charismatic and affectionate, but don't give you direction to where your relationship is going.
Uh-huh.
They give you love and take care of you to heaven in a minute, but when you ask them about where you are going, they say less.
Flow with it, let's wait.
Uh-huh.
People like saying this. In fact, the Gen Z and the society that we are raising, yeah, let me just flow with the vibe, and stuff like that.
We're just flowing.
And you apparently logistics states that people like this are charismatic, handsome, and very charming. So she is actually talking to ladies and telling them, do not commit to this type of man.
Oh man.
Last but last of the conversation is a man discourages men from building mansions in villages. And he said it's dead asset. Now, the reason as why we are coming out with this conversation, first and foremost, is that you find most of the people in Africa, and let me give an example from Kenya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Most of the people in town, like for example, in Nairobi City, they live in rentals here, but at home, they've built mansions and big houses.
Mm-hmm. Uh-huh.
Now, this man is asking fellow man to go and invest in the city. If you're going to buy land in the village, take that money, go and invest it in the city.
Mm-hmm.
Go and buy land in the city. Go and buy this house in the city. Just in case something happens and you need to sell land or you need emergency money.
Mm-hmm.
You never know what might come up. Let me give an example. For example, cancer calls, all right? And then you need a lot of money. So you have to sell your property, okay?
Mm-hmm. Yeah.
Will you go and sell the property in the village? Who is going to buy the same amount of money that you put in the village to the one you have in the city?
Uh-huh.
So he's actually saying it is advisable for you as a young man to invest more in the city than the village.
Mm-hmm. I think also the reasoning is in the city things are high valuable, and now you can't compare the price of a piece of land in Nairobi and the price of in the village.
Yeah, yeah. A piece of land in the village. Plus, mostly in the village, the land is free since you are given by your parents and your forefathers and stuff like that.
Uh-huh. Parents, yeah.
But other men have their perspective. Wanasema, heri nirudi kwetu sitalala njaa. I have my relatives who are going to take care of me rather than coming to Nairobi City where nobody's your relative and stuff like that.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So that is the conversation we are going to have today. Kindly, family, interact with us via our social networks. We are live on our YouTube channel. For those who are joining us, thank you sana, karibuni sana. And of course, for those who will be joining, make sure you keep it interactive. Tell us what is your perspective about the conversations of the day. And of course, do enjoy this amazing, amazing session of the Words of the Street. My name is Shmani, and of course, we have Katie behind the cameras.
Hello, my good people. Of course, the beautiful voice behind the camera is me. Yes, karibuni sana to another episode of the Word of the Street. I hope you're doing great. I hope that this Tuesday evening is finding you at great health and at peace as well. And on today's episode, we shall be discussing a lot of things, and I hope you've gotten them right from Shmani. So all I wish you is to enjoy the show and also get into the conversation. Tell us what you think about our questions for today. Tell us how you feel about now what people think as well. But anyway, my name is Katie. Stay tuned. Keep it the Black Hot Fire Network, and remember to keep it live and interactive with us right here. Let's go. Yes, we are headed.
Kindly let them know our WhatsApp number if they want to send voice messages and stuff like that.
Okay. You can also get to interact with us via the WhatsApp number, and our WhatsApp number is very active. So in case you have a question, in case you have something to tell us, our WhatsApp number is 0705 428 388. 0705 428 388 is our WhatsApp number. Kindly get to interact with us. Do let us know what you think about the conversations of the day and also the people of Rongai as well.
Yes, sir.
Kama si Benzo.
Hmm?
Naona hii Benzo si 180. Karibu kufanana na
And me, I'm a fan of Mercedes and BMW and Audi. Those are big machines. I love big machines.
yeah.
Engine and TX. Huh?
Oh, yeah.
I love big machines. Like me. Niko wapi?
Hiyo dress ni mbaya, dress ni Versace. But it's Versace. Ona ile kiatu cha yeye. Gani? Ya white ama ya black? Hiyo ya kwanza. Hata kuna ya leather hapo, umeiona? Lali Nairobi finish, kwani kunini? Si tupate wale walevi wa pale shua. Hebu tu cross.
Wale walevi kidogo.
Naweza furahi kumuona. Nimemiss.
Kwanza aone angalia.
Ay, kwanza leo nimemvalia crop top. Aone aniambie hi. Natafuta bibi watano.
Woza.
Woza, mbaba anasema woza.
Woza. Kwani ni nini watu wa bike hawasemangi?
Couple up.
Hao vijana mdogo hivyo wameshika wote.
Nakwambia niggas, small niggas can pull big machine.
Big mama.
Big mamas. Tukienda na hivi ndio tuangalie kama wa. Hivi. Hai wako. Hebu tuende. Mambo.
Nyinyi wa YouTube. Nasimpeleke na Riang. Sasa imenipia kuonekana.
Sawa. Ni aje?
Mnatakaje?
Sisi tunauliza tu maswali.
Maswali gani hizo?
Hebu tusonge tusikanyangwe.
Yenye niko na hapa kwa simu.
Haya, hebu kwanza ni rehearse alafu
Si ngumu, nakuuliza tu opinion zako kama zinakuchanua.
kama gani? Alafu ni za wapi? Ni za wapi?
Ni za YouTube
Wa channel yenyewe inaitwa
Black Hot Fire Network ni radio.
Radio. Sasa mnakuja.
Sasa unaitwa nani? Simkuta hadi kwanza. Mimi naitwa Shmani, ni Keti.
Wa
Sasa leo tuko na maswali. Maswali zetu ni si ngumu sana. Nitakuuliza tu perspective yako. One of the questions is, there is a man ame discourage young men from building mansions in the village. Anasema men should come and build homes in town.
in town.
What is your perspective? Do you agree or not?
I agree with.
Mbona?
Nikitaka kujenga, nikitaka kuuza nyumba ushago, itanitake time mingi kuliko ile nyumba iko town.
Na mbona watu wanasema mimi nitakufa kwetu, niende home na sina keja, nimeoa, kazi haribike.
Once you die, once you die, hauna privilege in life.
Yeah.
Since you're dead.
Yeah.
Na huwezi kufika.
Yeah.
So whatever people decide on you, it all depends on them.
Yeah. Okay. All right.
Wanaweza amua kuzika ushago ama kuzika Lang'ata.
Yeah.
We hauna say.
What would I say? It's their perspective.
Hauna say.
Okay. So do you agree with another man? Anasema pale ati ladies don't commit to handsome and charming men.
Tumekaa.
Commit kwa nani?
Because anasema handsome and charming men are non-committable. Au watakupeleka tu na yangu hiyo time watakwambia let's go with the vibe.
Okay, sasa hautaki handsome and young man.
Oye, usikatene kwa TV tunaweza kama.
Unataka nani?
Si amesema wanataka personal places. They are the ones who commit and they actually create, something.
Ni maswali tu like random questions.
Ukitaka mtu
Unasikika?
Yeah.
personal, lipa 200 ya orphanage.
Yes.
Sawa basi. Ngoja bado sijamaliza my mine.
Hata ukiedit mama na unasikika ti personal.
And there is somebody says, a man says,
Sita edit. Iko live.
investing in women. What does it mean to you when you say,
What is about?
Black Hot Fire Network.
I am committed?
It's a radio station actually.
Sauti yako inasikika kwa mic.
What is it called?
Sorry.
What do you say? A man investing in women means being committed.
Nikwambia.
What is commitment to your life?
Sio Mazana hapo mkamapa.
I mean, when you say, tunakama, sawa. When you say commitment, what do you mean?
Au kamjia TV.
Commitment ni investment. Tuanze tu hapo. Hawezi kuwa committed.
Aje investment aje kupay bills zake ama kufanya nini?
Hawezi kuwa committed and you spend. Pia hawezi kuwa committed na wewe. So you reap what you sow.
Okay.
Lazima uspend ndio
So this man is saying commitment to him is go to her home, pay her bills, no, pay her marriage, peleke kejani na dawa.
A dowry.
Hii story ya kuwalipia bills.
haiwezi. Tumaliza tukisonga.
Haiwezi.
Haiwezi.
Sawa.
Huwezi lipa dowry.
Siko baya because hii generation unajua huko peke yako.
Uh-huh.
Acha nikuulize mwisho before uende. Kuna mtu anasema Lady B and C, you have to choose one for marriage, okay?
Lady B, she cooks, cleans, and puts all your clothes neat, but she doesn't work and she's not so intelligent.
Huyo ndo nataka.
And then Lady C, she's intelligent, proactive, giving ideas, she works, earns the money, and contributes to your financial stability. She, however, doesn't cook or clean.
Heri niende na Lady B mwenye ana clear anafanya kila kitu.
Na hana akili, hapo mjinga.
Hapana, asikuwe mjinga.
Eh. She is not intelligent. You have to choose. One is not intelligent.
Okay. Lazima uko intelligent.
Yeah.
Lazima ufanye kitu.
Eh.
That's kama hiyo ndio nataka kufanya.
Na si ako na doa anaweza andika maid.
Hapana, nakula maid mwishowe.
Wallahi.
Si siri.
Sawa. Shukran.
You win the stomach.
Yeah.
Mambo, tuko bie.
Mwanaume hivi ni na stomach.
Eh.
Ukinipiga chakula hivi hivi siwezi kwama hapo.
Wallahi.
So you do nice food and do be good to me, kila kitu kitakuwa poa.
Yeah. Eh. Sawa. Shukran. Tunakushukuru sana. Unaweza watch, tuko na radio station hapa hivi Rongai. Na tunakuanga na show tunakujanga.
Sawa.
Sawa.
Sasa kata cut it.
Hatuwezi kata, tuko live.
Hatuwezi kata, tuko live.
Tuko live. So lazima tumalize.
Sasa si mimi nilikuwa nataka Lady B ama Lady C.
Sawa. Eh, yuko kwa nini? Lazima tuko kwa menje.
Sawa.
Nimeuliza pia mimi hapa. Bila wewe kuwa kwa menje.
Wangapi wako live?
Tuko na already four people.
Sawa.
Wagwan.
Tena mbali.
Sawa.
Hiyo ndio nataka.
Asante.
Round two.
Lakini hawezi enda bila kupea maua.
Acha nirudi, mdosi wangu ananiona.
Nakataa, kwani watasikia?
Eh.
Hawasikii.
Wanasikia?
Andika baadhi ya
Yangu ni 05 428388.
kidogo kama hizi ni bwana.
Yesu ni Bwana.
Niandike nani?
Shmani.
Eh?
Shmani.
Sawa. Bwana leo.
Sawa. Ya job.
Hebu explain.
Si at least ametuongelesha.
Eh.
Tena ni explain pale kwa ile video.
Hapa kwa shule. 05. Huyo amechezwa, Jovi atamjibu.
Ni ya job.
Hadi mimi nitakuwa napea watu hiyo.
Hi family, how are you doing? Karibuni sana. Now we were having a conversation with that man. I don't remember his name so well.
Steve.
That is his name.
I don't remember as well.
Yeah, so but we've had conversations with him. At least not all questions because he was in a hurry. Apparently they were in a bar and he's just going to have fun. He's actually really having. But anyway, shout out to him. He's a really good gentleman and we love that he got to talk to us. Now I asked him about building in mansions in the villages is a dead asset. And actually he agreed and he gave the same thought. He actually said, if I want to sell my house in the village, it's going to take a lot of years for me to sell it that amount. And that is the same thing that this other man was actually saying. He was in agreement. He also asked him from charming and committed men. And he says, wewe kama unataka sura personal, enda ununue na 200. So he says if you want a very bad face or a personal face, you can go to the streets and take a POKO for just 200 shillings and have your minute of entertainment. I know you guys would understand that. Now, the third question, he also says about not paying the bills and commitment about it. He says, if you want to commit, you have to spend. Okay, you reap where you sow.
Sure.
And he says if you don't spend on a woman you're dating, then you're not going to reap. So it starts from the dating life till the marriage, because the dating is the foundation of marriage and relationship. I think I also asked him, those are the third questions, those are the four conversations we had.
We also asked him about the type of woman he wants, and he said he wants a lady who can clean, who can cook, an intelligent lady, and a lady who can do his laundry as well.
Yeah. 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 So he says if you can work and also be a woman. And he says if you don't cook for him, he's going to eat the maid you're bringing. Literally, he will go behind your back and feast on the woman who is going to be cooking for him.
And feast on the house well. Him.
So yes, family, we are still going on to these streets and do enjoy this amazing session of the Word of Streets with us. Well, let's pata mambo yetu ya jaba. Thank God.
Wako tu sawa. Kwanza ni wale wa mdomo. Wote wawili. Wa bwana. Hao nakaa na hizo.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Mbona tu bwana ya Shonaro hapo?
Hadi nimejiambia hao wanajua wametoka.
Ah, wao waishie.
Wao
Wagwan.
Jenje, jenje.
Niaje?
Rosa.
Boza.
Mambo.
Saseni.
Poa sana.
Acheni leo nikae katikati yenu mni marinate.
Ah. Haya.
Hey.
Huyo hata poa. Kubali.
Nikae basi.
Lakini na jam.
Kwaje lakini nimewahata
Sasa nini?
Haya.
siku mingi.
Hata tumeulizana sasa kwani
Leo tumetokea late.
nini?
Lazima tuwapikie maji. Kwaje lakini? Hadi mimi niko best. Uchumi kakayo
Tunafanya jaba na nini?
wala karot. Mbona?
Mimi
Hakuna kupika nini?
Lakini carrot ni healthy.
Hakuna kupika.
Haiti ni sapa masaa ya kusema na meza tazima maji.
Wacha hizo.
Wala.
Shukisha.
Ni kubaya hizi.
Eh.
Ni mambo pandeni kai mbaya.
Ah, si hadi unajua tuko tu hapa tunachekiwa the bag.
Eh.
Kweli.
Lazima tutoke, unajua sasa yeye ametuweka tunatembea. Na hivi ndio kwa gani tunahitaji, unajua furaha.
Barida. Hata ni gani ya leo?
So leo niko na maswali kibao, lakini tutajidiscuss tu polepole. So kuna Aman anasema young men ana discourage men from building in the mansion. Anasema instead of kwenda kubuild in the village, ujenge tao.
Tujenge tao. Hao ni mjinga.
Rada aje.
Sasa hao na ni tao, tunatengeneza vile tukiwa tao. Leo ni tunatoa mashinani tunaifanya
Walai anasema wewe na wewe.
Mimi nasema tao, mimi na discourage by the way. Tao kuna kwa. Ile time kukurudi hapo.
Walai.
Kwa hivyo uko ni safe, uko ni safe.
Na wewe bro.
Ajenge bosi
Na so the reason as why this man is saying this, anasema eti unaona ukiwa for example nimejenga huku tao, ninunue shamba huku, nijenge huku na nipatane na msiba, si ndio? Ama nijenge kesho kubwa ushago. So when I have an emergency, tuseme for example maybe cancer or something comes up and I need to sell the house, unaelewa? Kwenda kuuza nyumba ushago haitaleta gani sana, because ushago iko undeveloped. Lakini ukipata huku tao nyumba, unajua kuuza nyumba ni rahisi na bei sana.
kwa bei.
Discouragement from building ushago kwanza, build tao, invest in towns and cities because they are developed. Alafu ndo ganje ninatafuta tao utapata. Kwa nikiwa na mansion ushago sahi itakata milioni 10.
Hii tao hiyo ndio ya kubuy hiyo land. Inataka kujenga mansion kwa very bad.
Huko ushago sikatai, lakini najua for the end game, for the end goal gani bado tu.
Unajua hapo tunakuwa reasonable.
Ako reasonable, lakini tengeneza mkataba
Huwezi zikwa Kanairo.
Kuna unajua kuna mambo iko mtu amesema eti huwezi zikwa Kanairo mbona? Unaweza zikwa Kanairo kwa sababu usha dead.
Land yako lakini land yako
Whatever people are going to do, you are dead. It's people to decide kama watakudili.
maybe serikali.
Unaona watu wewe unaweza dedi, lakini una option penye utazikwa.
Mwaile.
Unaweza kapumzika Lang'ata.
Lang'ata pekee, lakini mimi kura yangu ati edi atakaye kuzikwa hapo, hata mimi naleta mama kaka ni peke yake.
Mbona?
Ah, kazi wewe zikamsia round kati hapo around hapa kwa reo kuzikamsia hapo na kweli.
analeta gweze.
Yako na shamba yako.
Hata kama ni yake. Mbaya sana. Hiyo hata wewe uta rent in peace.
Sasa yenye mtu
Kama ni kunyamaza.
hutaki penye kuna kelele.
Maiti haitaki kelele.
Alright, so family, last time walikuwa hata niwaambie. So family, we were discussing about building in the villages, but the young men out here are actually saying you should build in the villages first, and then you come and invest in the city, because when you are in the city, I mean, you can't even bury somebody in the city because there's going to be a lot of noise, and people actually want to go and rest in peace.
Mm.
So You can't rest in peace where there is carrots you know,
Kwa Mbulu.
Rasta in paradise.
Rasta in paradise.
PRIP.
Eriko, Rasta so
Gogo. Ah, niko Vulai bana. Niko Vulai.
kuna huyu mtu anasema ati man says investing in women, niwaulize ukisema niko committed to a woman na invest on this one. Like una invest, unasema I'm investing on you. Hiyo inamaanisha unamwinvest. Unajua kusema na invest on this guy,
Unalipa vitu zake hapa.
unalipa ama ndio nakuuliza what does it mean according to wewe? Kusema investing ukiwa nasema hata kutoka relationship, invest na huyu jamaa. Kusema umeinvest inafaa tu kujicommit na ganji ama tu kukaa na yeye ama nini.
Ndio hiyo salary. Imagine hata mnaweza kuwa hata mwezi lakini
Wallahi.
amkuduku
Na wewe
Kama
umeinvest na yeye. So mzee ako hapa anasema investing according to him sio kupay. Unasikia? Akupeana loan. According to him, he's saying if you want to invest in your woman, go to her parents, marry her, plant seeds in her, yaani umpe mimba, build a home, and then you lakini acha kusema niko na mpenzi na mpenzi. Unaona hiyo ndio kuinvest.
Unamsunda sasa tuseme ile lugha yetu hiyo.
Sasa si ndio nawauliza.
Mungu akisema asiinvestiwa pia.
Yeah. So inamaanisha if you are investing, does it mean kama uko na dem si lazima ulipe vitu zake.
No, I'm not a paparazzi.
That is what
Lakini watu mwana
lazima
hata si lazima uogoe, unaangalia tu mwenyewe, kuna vitu vingine
so you when you juu kama kuna dem lakini huyu mtu anasema ukiwa na dem au dem mwenyewe instead of wewe
hii kwanza imenibamba. Mimi utamwambia
Angalia
kwenda kumpea rent, kumbuyia gift, enda kwa wazazi wako muoe.
dawari ndani
maybe ako shule.
Haya anasema ndoa iko. So wewe umesema lazima lakini mtu pale alikuwa anasema kukutana point fulani.
Mimi pata nikipotezea mbali.
Hiyo na mapenzi imekuwa mbaya.
Naona zake ile kuwa na dawari.
Na unaweza kaa na luku zake na ukamuoa. Na yeye.
Na sababu wenyewe utainvest.
Bado invest.
Hiyo
Huyo alikuwa morio wako.
Bado invest.
Dada, angalia aje.
ni bad investment. Hiyo ilikuwa moja.
Kuta light aje.
Ilikula maji hiyo.
Alikuwa morio.
Imekunywa maji.
Lakini bado tu ni investment moja.
Alikuwa morio. Haya,
Kuna pili.
hiyo ni loss.
Yaani
Hiyo ni loss. Ufai kutoka kama umeekelea.
sasa inafaa itoke na kuinvest ndio uanze kutoa zako kwa umeshamweka
Kwa hivyo investment hiyo
Enda kwa wazazi, ndoto yako.
Wote wote. What's Wagwan.
Wanajua. According to him, kuna mtu anasema
Ndio la. Ah, obra kweli kweli.
kuna maana na pastors hapa. Na pastors should have other job.
Kweli ni kweli.
Instead of kwenda tu kwa kanisa. Unaweza pia kwa
Sasa kuja example ya watu wa
Lazima mjengo anaweza piga mjengo akikaa hivi Maria na ngojanga Sunday nikiinvite mataka
bana bana. Kabisa
mapasta tena wenyewe nikawa na vitai.
ilikuwa asante sana, lakini amefungulia tena.
Ile kitu pasta ananipreachia
Kwa nini huduma tena na ilikuwa asante?
manjo
Sasa huduma ni ya nini?
bana, ni kitu atafute mboka pia.
Watafute mboga, sasa hakuna.
Ile bado watu wengi wapata chakula, unaona?
Sasa wewe kwanza kwambia inua mikono juu, pokea nyumba, pokea.
Alafu
Utapokea aje nyumba kama ukijitaji?
unajua pasta akidai keja anawaambia nyi mtoto. Wewe ukidai anakuombea. Sasa akienda nani anataka gari, nyinyi kama wanawake wanafikiria nyinyi mnatoa hiyo do kubuy gari. Lakini wewe ukitaka hiyo gari anakwambia kuja tukupe. Mbona yeye asiombe apate hiyo do?
Wacha gari. Kwa hiyo jaji kuna mtu bado
Kwa nini huyu jamaa amesema hivi? Sasa huku mapasta wetu wakipika pasta wamejua pasta ni mboka kwa
sabi hapo sabi.
Ako
Ni biz, kwani wewe Monday to Saturday ulisoma verse fulani, ushajiandikia kitabu mzima kutakama kuiba.
Eh.
Ni nini ngumu?
Manze.
Hakuna kitu ngumu.
Hakuna. Walai.
Ni mtu atafute kazi pia.
They are actually in agreement and they are saying that pastors should actually have jobs besides ministry.
Basi hapa hata kuna mwingine alikuwa anatafuta stall. Sasa hiyo ilikuwa noma.
Hizo leo naona kama inatosha kanisa yenyewe.
Anataka unamwambia hapo ndani kuna unapata masota. Hapana, nataka mahali juu ya meza huko karibu na road.
Ati
Sikia ati anataka mahali karibu na
Sasa
Nimeweka hadi mimi nashangaa kwa ajili ya leo.
road. Hiyo ndio bibi.
Hiyo ni bibi.
kwani washirika ni yeye na bibi yake tu?
Alikuwa anakaa hapa si ndo washirika. Kuja Magwede kuingia kanisa.
Ai, nyie mko na sadaka kweli?
Bana tu anatuombea.
Ai.
Sadaka hatuwezi kosa, lazima fika Gwede.
Hata anatoa sadaka. Anatoa sadaka
Bana.
Anapeana.
sadaka toa zakayo.
Sasa hiyo itatosha ya gari na yeye anataka yako mboka, hiyo itatosha ya sapa mkiwa wawili hapa.
Magari sasa kuonyesha naambia kanisa kuna
Mchango tunanunua kashamba.
nataka kununua kanisa kubwa tengeneze.
Eh.
Na shamba hapo ndo mnakuja pasta sasa.
Hata tukishaona nyaya anachelewa sana pia.
Wenyewe nchi yetu ni aje?
Labda sasa sisi tukae tuone labda si ati kama ataiona taimbaye.
Ni aje mtu atakaa kanisa hapo na sifa kana ndugu yake. Kwanza hapo na gari tano.
Eh.
Kabla amsaidie na doo, anamuombea.
Manze ama mpe gari moja.
Kwa hata kuna church zingine.
Si ampe gari moja.
Blessing. Pia ni pasta hapo na calling.
Ai.
Eh.
Pia ni kuandikia blessing pande yake.
Ah, siku hizi hawana calling, wanajiita.
Siku hizi hakuna calling. Siku hizi hata ukiwa kwa jabu unaweza kuwa pasta.
Mimi nataka ilinishtua. Hadi pasta hapa anajua ile kuna tunapoacha sawa. Anawashirika hapa na ria.
Eh.
Anaona
Anajua so
Kanisa hapo mbele ni VIP.
wewe unataka hapo kwa hizo zile majina na
ofa bao.
Unadhani si pale mbele ya kanisa zile vitu za mbele si wanaweza kubali tukae?
sauti wa wewe.
Mamuri hamna rada bana.
Sadaka yenyu ni coins.
Mimi wa kwanza ni huko nyuma tu. Hizo vipande juu ya manoti.
Hey, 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 hey.
Manze. Hiyo ni trick. So family, they are actually in agreement and they are saying that if you are a pastor, then you're supposed to look for another job besides ministry, because right now the ministry, or rather, churches have gotten into business and they're not actually doing it for calling. They're actually doing it for business purposes. In fact, some man came here and he wanted this room for church because it is next to the road.
Imagine this small room.
Hata itoshei hata watu watano.
From here to here.
Watu tano.
And because it's next to the road and you can actually get a few coins from people, and it is super, super time. Now, moving on to the next question. Jeni iko makini, kuna Lady B na kuna Lady C. So unafaa uchague mmoja.
Kuna lady
B na C. So Lady B, she cooks, anapika, she cleans, anapanga manguo safi, lakini hafanyi job na ana break. Sawa. Haya, Lady C ni mjinga. Lady C ana akili, anakusaidia, anafanya kazi, ako na do na ana contribute to your financial stability, yani anakusaidia financially pia. But apiki na
pia
but ako na hizo ni mjanja, ako na gani.
lakini mjanja pia.
Sasa choose one. You can choose both. Unachagua moja. Hapa ni either one or not. You choose B or C.
Mimi ni lady B.
Lady B ni mwenye ana clean. Ana buruwe.
Akipika tutatumia yangu.
Guy, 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 guy.
Akipika tutatumia yangu.
Imagine bibi hana akili.
Amesema kichwa wanatumia yake.
Heri wana akili. Sisi wote tuko na akili, mimi siwezi jipikia hii kupika. Kwani wa nini sasa wewe lady B?
Walai.
Si mtaandika house help. At least anatafuta ganji.
Kabla house. Alafu ni mtoke na house.
Walai, kila mtu anasema na wewe. Lady B ama
Hapo niko kwa kawaida.
acha kwa moja, atakuwa mchoyo pia wewe.
Hakuna dilemma.
Ita depend na mwenye ametambua. Unajua mimi bajeti siangaliangi.
Ah, unataja tu.
Ah, si, hakuna
Sasa hapa hivi hakuna kuangalia, ni unachagua A or B.
umeleta wawili kwa moja, huko yako ni
Hakuna option, ni wawili tu, huyu ama huyu.
huyu ama huyu. Wote. Walai.
Utaki do zake.
Huyo ado na nyaa piki ni wanini? Huyo si wife material.
Walai.
Change mwenzangu.
Sasa si wife material. Unaona huyo anaweza nitoka masaa yote tu
Walai.
Huyu hata
yani. Kimwambia hata ndio upike.
Eh.
Mimi ndio msafi hadi akutokana.
huyu hata
Si atakuwa ananunua, bora ananunua, bora ana make sure umekula.
Walai.
Unasikia kona doo zake ni
kwanza akiwa kwa high paying job kwanza
Eh.
intelligent.
huyu
Eh.
Yeye mwenyewe kama ni intelligent na kona doo.
atakucheza.
Lakini si mchezaji.
Sasa unataka kutafuta mwenye ana akili ndio
Sitafuti mwenye ana akili, mimi nimebata kulingana na hicho.
Yeye
Aje.
Lazima tunatafuta mwenye ana brain.
amesema akili wanatumia yake.
Ni yangu,
Aje.
Kwani akili ni nini?
ni kwa brain.
Akili ni kwa sababu ya ndio akili.
Hiyo ni ujanja sikufundishagwa bana. Hiyo ndio kitu nilikosa kwa hii maisha.
Bana.
Walai. So family, they actually say at least you should have the lady B, because the lady B is actually, a wife material. And if he doesn't have the brain, he has the brains to run the family.
They will use his.
They will use his brain.
Lady C hawezi change mpaka bypass already.
Ndio hiyo tunasema.
Walai.
Wala.
Sasa kuna hii basi nimekuwa ikifanyika, tunajua Khaligraph Jones, OG.
Mm.
So OG amekuwa watu wa TZ.
Umeona?
Ameambia watu wa TZ eti nyinyi ni makuaku, nyinyi wanoma.
Nyisi wa noma.
Hadi wa Tanzania.
Watu wa
Akaambia nyinyi hadi mlete au marapa wenu wote bado na wagopa.
Ila tunaenda.
Unaget?
hiyo ni ukweli.
So ndo nakuuliza, sasa ushaishia una wewe team Tanzania ama team Kenya? Kwa rap.
Akili Kenya.
Sasa mimi na nini yake ndaenda aje kijeshi.
Ni Kenya. Lakini
Lakini kuna
Kuna rap huko.
Rosary.
lakini kuna kitu hujasikia.
Rosary,
Harmonize ni kuimba, ni singer.
Harmonize.
mimi hata sijasikia track zake.
Hii ni timu Kenya.
Eh.
Kuna mwingine mnoma anaitwa King Lunya.
Hatujasema
King Lunya.
Eh, ni mnoma.
Ai.
sio sisi tunatambua.
Mwambie acha kujidao.
Wewe.
King Lunya.
Anajiita Young Lunya.
Oh, ni Young Lunya.
Tunajua Young Lord.
Sasa huyu amesema oh, natambua 254 ni kwao, lakini ndio wanatambua OG.
Atambue oji. Tunatambua virusi ni mbaya.
Virusi ni mbaya.
Mahanga, mahanga toka.
Virus ni bad.
Ni wase niwaulize, mjasikianga hao marappers wa TZ?
Hawa watu wasikiza hata tuna hiyo
Yeyote.
Ni wanoma lakini.
masaa. Masaa si hatuna yenyewe.
Wachani.
Lakini
Mwenye ameimba Banjuka, tunabanjuka tu.
Darasa na
Hawa hatuna bado.
yao ni marabu.
darasa ni darasa ni 001.
Sasa nikienda huko nianze kubanja, niende huko nianze kubanja shemu anza kukuka.
Darasa
Hata wajuangi.
Hata wajui shemu ni nini.
Wamesema darasa ni mposh.
4 001.
Darasa hata anakwenda
Ni mtizi.
Huko ndio darasa huko.
hivi. Ndio maana tunaangalia.
Ako darasa.
Nakwambia si virus ni mbaya.
Virus ni mbaya.
Virus ni mbaya.
Darasa huko wako kidato tu.
Darasa tuliachanga sio. Darasa tuliacha.
Sawa, so kuna Andrew Kibe. Andrew Kibe anasema if you're not
Mnajua Kibe?
Najua kipe, najua mchezaji tunasikiaga tu passionate zake tu.
Mnamsikizanga? Eh?
anapasha watu mbaya.
Anapashanga watu mbaya.
So Kibe hapa anasema if you're not earning 100K and above, stay away from relationship.
100K and above.
Kwa month ama per day.
Per month.
Kwa month.
Ati pate.
Sasa per day inaweza kuwa.
Eh, inaweza kuwa.
Kuna watu wanalima.
Mimi naweza muuliza swali. Yanda kuna mtu yake alile na relationship area.
Anaambia tu boy, if you're not earning 100,000, don't be in a relationship.
Sasa tuulize mambo ya mzee wake.
Do you agree or not? Kwa maana anasema ukitaka kujenga lazima kumaintain debt inashika kama sote dem akuwe
Ni kweli, lakini
so lazima ufike so mpaka mfano unaingiza so per month. That is when you can maintain a relationship.
unajua kitu hajatuambia ni nini?
Give them 30%.
Hata usiseme hivyo, na kitu hajatuambia 200K ni anahitaji ya
Eh. Manzi wenyu si wa expensive hivyo.
anapendana na tu ama anapenda manzi yake Morio.
Hiyo wana tu encourage jamaa.
Acha kung'ara, kutupima.
Walai. So how much do you need to have a relationship, to be in a relationship?
This is the running culture ni.
Eh.
All that you can have, hata si once, all that you can have.
Daily bread bado.
Bora tena tunabonda.
Bora mlali njaa.
Bora tulale njaa kitunguu na mkaga area.
Nyumba
Eh?
Kwa nini asimaintain anona?
ikeja.
Na nyumba itafungwa.
Nyumba haijapigwa.
Nyumba ifai kufungwa, bado apiga luku
Hata kama kuna deni kwa duka, mambo sawa.
How about?
Mambo saba.
So this 100,000, that is For him and his girlfriend.
Basi hiyo kwetu ni dawa leo.
Ni yake na manzi yake. Tayari tunanunua mang'ombe nazo na
Hiyo kwao ni dawa.
Eh, mwambie hiyo hadi ni
hiyo ni
Na si ati tunatoa dari kwa wazazi.
mingi.
Hiyo dari na kampuni yake mtoto. Hiyo ndio tunalea nayo.
kama tuendesha shamba ya jaba hapo tukushikange tu na mama.
Tuna bageti. Bana.
Pole pole.
Ndio pole pole.
Eh.
So family, they're actually saying that if you're earning 100, like if you want to have a relationship, it doesn't have to be money oriented. So long as the right rent is paid, so long as there is food in the house, then why should we look at money first?
Ndio best.
So kuna dem anasema hapa hivi,
Lakini before uendelee, nadhani Kibe kitu anafaa kuambia watu si ati wakuwe na 100K. I think anafaa kuambia watu kila mtu adate mtu klasi yako, standard yako, juu huwezi ni eh?
Wapi sky is the limit. Kuna limit sky is the limit.
Leo tuko hapa.
Hakunanga klasi ya mtu, bado nakuwa kapu kwa klasi ya mtu.
Leo tuko hapa.
Hakunanga klasi ya mtu.
Eh, eh.
sisi ni tu
Nakwambia nobody perfect.
Mm.
Patana naye hata kama amecharara utakuwa kwa hiyo tu.
Mm.
Na atafika juu
tunatoa
Sasa shida ni nini matenge?
anaona anafaa kumaintain.
Mm.
Na huyo ameweza anaona kila kitu nadai ni ya bei. Hata kama ana shaka atatafuta shughuli.
Saka ibe.
Hakunanga cha klasi. Hata kuiba iko vile. Bora mama, bora ang'are na tunalive.
lakini usiibe alafu urudi
Uniletee then nitolewe kwa barabara.
ama usirudi gizani.
Hiyo ni reality.
Tunarudi gizani, bora nipige clean sheet.
Unajua usirudi gizani yenye wewe ukitoka sijui kama utarudi.
Au lipa, au lipa.
Unajua?
Au lipa bado.
Nipeleki na rada na iba. Mimi na mwana jota na kuwaga kazi na nirudi gizani.
Walai.
Wakati
Na sasa siku moja nichukue umegandwa mahali.
Ndio. Kwanza survive. Gizani. Hata utasema nilikuwa ni special identity.
Walai.
Ndio. Hiyo ni kawaida.
So kuna lady anasema ati always choose strangers over relatives. Anasema relative strangers ni mtu hamjajuana sana, mjatoka kwa familia moja.
Surrender, gani mtu mjuane.
Juu stranger hata kuonea wivu. Unaona, relative atakaa time una mess. Unaelewa? Alafu stranger mwenye anakuonea wivu unless ni beste yako ama ni mtu anakujua. What can you say about
Basi unaweza tu
strangers or relatives? You have to choose one.
mimi ni relative.
Walai.
Love for farm.
Love for family.
Unajua betrayal inaanzaga kwa farm, kila kitu inaanzaga area. Lakini ni love for farm.
Love for family.
Nataka niende wapi nitarudi kwa ile farm.
For real. So this young man is saying, of course, he chooses his relative because if something happens, of course, you always go back to your family. There might be betrayals and all that, but it always starts from home. So, of course, he will choose his relative over strangers. Kuna dem hapa anasema, I'm in a relationship, but I have a best friend. Na huyu best friend wake ako na mdem, na amekolea huyu boy, afanye aje? Na anamdai sasa.
Kusema kwa relationship na hapana mele. Sema kwa relationship.
Na huyu best friend pia ako na dem.
Au kila mtu ako na mtu wake.
Na sasa amekolea huko.
Na huyo amekuja huko.
Na anamdai sana. Hadi wa
Ah, kiatu kenzo.
huyu ajui huyu ako na alafu hao wawili ndo wanajuana.
Hao wengine hawana rada, lakini wote wanajua kila mtu ako na mtu wake. Watoto kwa baridi. Kwa baridi.
Underwater.
Mwezi mbili tu.
Bado huwezi bana mtambua.
Ndio.
Unajua bado kwa wewe ndio mtambua.
Walai. Sasa ili uende kwa best yako, wache bwana.
Hai ni yeye, ni yeye. Sasa tutajuaje na
Lakini sasa unajua kuna love, kuna desire.
Na kuna last.
Kuna love. Kwa hiyo yake ni desire na desire huyu love.
So what? Ni last. So ajua aje. Aende huo ninienda kwenye huyo boy salama.
Hata ajisikizie aone saa niendo tena anadai.
Ama kae na yeye.
Yote maisha unakuanga na mtu mwenyewe bila anafaa kuwa na yeye.
Walai.
Wajaribu.
Kama kwingi ndio kujua sana.
Enda na rada.
Sasa kutembea kwingi ndo kujua sana.
Bana.
So he's actually saying, of course, this other woman, she has a love for this man. So let her go take her time and figure out what she wants in her life. And if it is this other man that she wants, then I'm with her or go for that other man. Because well, either it is love or it is love. The last question, who anaambia men should not marry broke women.
Men, don't marry broke women. Hao pia wanataka wajamaa, hawataki majamaa wamesota.
Hapo ni mtu amesota basi.
Anasema
Anaambia wanaume wasioe demu amekobro.
eti ukiwa dem ako broke, kwa dem ako na gari.
Sasa pia ni fala. Nani atakuwa kichwa kwa hiyo nyumba?
Walai.
Nani atakuwa kichwa? Sasa wote tumejaa, kuna wenyewe yeye ako na kitu kwa
So si labda hujai kushinda nani, kushinda dem.
inakubalika, ndio nimekwambia hiyo mambo ya investment sasa.
Yeah, I do agree.
Sasa wewe umechukua na doa hata kama kwa bro. Biashara yake. Kila siku ndio umeishia
Akajenga hata unaweza
encourage men asiache matendo yake. Wewe mwenye analivyo ni mtoto wa ubabini, alizaliwa mahali kuna doa.
Mali kuna doo.
Akuona doa anakuwa mtaka, sio ubabini.
Na naona tu mimi siwezi kuwa na dem ama
hataki kuambukiza mtu.
Hataki kupaka uchafu, hivyo ndio anamaanisha.
Walai. So this man actually saying that if you see a woman, it's not about the money. If you have the money as a man, go and invest in your woman. Work biashara, start for her business so that she can stand on her own and get out of the broke relationship. And he's actually saying that man looks like he comes from a rich family. Because people who are from the ghetto, people who are not from the rich family, they know how to hustle and uplift
Tena hata kuongezeka. Sema tu wenyewe watulie, watulie.
real people, exactly. People who are real, they know how to uplift each other rather than looking down upon each other.
Kweli love yenyewe sio about money. Unasikia kuna people who love sex and people who do sex the one they love.
They love,
Lakini
Hiyo ni tofauti.
Love.
Hapo ndio inakuwa.
Haya.
sawa, swali ya mwisho before tuende. What comes at the end of everything?
What comes at the end of everything?
Yes.
A new beginning.
Hapana.
A new beginning.
Wewe utasemaje?
Kama hapa
Mna overthink. Msi overthink.
Wala, ni nini? Hadi mimi sijui, tutusho.
kwa hiyo perspective.
Ni letter G at the end of everything. Letter G.
Sasa unaona hiyo perspective lazima tumewekea.
Sasa tumeelewa, sisi tumekuwa wise.
Kuna rada, lakini sisi tulaumu tulisoma ni kweli. Kweli
Hiyo hata hiyo chini ya kweli.
Watu wasi.
lazima ni kweli.
Sisi tumemaliza hivyo.
Walai.
Round 2 watu wangu.
Next time bado.
Wazi jo.
Tunarudi hivi bado tunatembea tembea.
Na kitu hata mnafahamu tu kenye hata tuko Black of Fire.
Manze tutakuja kuwaleta,
Sasa
Sasa.
tutakuja.
Nisheni na rada tuwe faridi.
na sawa tutawaita.
Watu wale pamoja
Watu
Haya, poa.
wazi wazi kabisa.
Wazi jo.
umewambia.
Nini?
Mwambia kwa heri.
Nani?
Hawa.
Kina nani?
Umewambia kwa heri.
Oe,
Oh, hawa si nimewagotea. Mnataka tena?
napata ngome mbweze, ngome ni mbweze kabisa.
Tuweke. Watu.
Nashangaa unaniuliza kina nani? Nimewagotea.
Sawa.
Tumalize. Tumalizie hapa hivi. Ndio turudi tuchukue jiko. Si ndio?
We wrap it up.
Yes, we only have 7 minutes.
7 minutes. Okay, family, I hope you guys enjoyed that session. We tried so much to interpret and, one or two that we had with the guys, and they have kept it very real. In fact, they have answered all the questions we had for them today, and I hope you guys did enjoy that amazing session. For those who joined us on the chat, thank you so much. We appreciate you. And for those who are going to check this later, make sure you tap in the notification bell and definitely make sure you subscribe to our channel. Shout out to those who have we've met on the street. And of course, if you meet us next time, make sure you say hi to us. Make sure you buy water.
Buy water.
We want to be filled.
Buy snacks.
It's not for the beautiful ladies. But anyway, family, thank you so much. I don't know if people commented.
No.
They didn't. Maybe they have.
Oh, Jiva Java is saying, man, I'm late. Manze, you are very, very late.
Yes, Jiba Jaba, make sure you tune in next time. And definitely if you are going to watch the replay, tap the notification bell, share with your friends and family.
Watch the replay.
And thank you so much for tuning in. From me to you, have a beautiful one. Much love, family.
Thank you, family. Thank you to everybody who joined us. I hope you enjoyed our show for today. I hope you enjoyed us interacting with those wonderful young men right there. And I hope you got everything we did get to talk about.
I hope you have a wonderful day, or rather the rest part of the day. Can get to enjoy it and make sure you're safe. Hope to see you tomorrow early in the morning on the Vibe Show. Don't forget to join us and keep it the Black Hot Fire Network. Much love.
Much love, family. Not yet. And